Dozen Selection.
Another day kwenye Get to Know the Dozen Selection. I hope uko poa na uko tayari kuenjoy kama kawaida, yani uso bana. Mimi ni Mchizi Kichizi. Nadhani unakumbuka ile story ambayo ilikuwa na trend kina mnoma sana juzi kati hapa ikimuhusu Nandy na Mr Eazi kutoka Ghana pale. Ni kwamba tulikuwa tunasema kwamba Nandy amesainiwa kwenye lebo ya mtu mzima Mr Eazi ya Empawa, lakini story zikawa nyingi kwamba Nandy amesainiwa kule na wanashirikiana nini, ya watu wakawa wanaposti mtandaoni kama nakumbuka vizuri kabisa. Hata baada ya kushuhudia pia video yake ya Nimekuzoea, mwanzo kabisa wa video yake inaonyesha kwamba logo ya Empawa ya Mr Eazi inaonekana pale, uso bana. Sasa mwisho wa siku watu wakaunganisha kwamba inawezekana Nandy amesainiwa na Mr Eazi kwenye lebo yake hiyo ya Empawa. Sasa Nandy amekanusha kupitia Instagram page yake kwamba yeye sio kwamba amesainiwa na Mr Eazi kwenye lebo yake hiyo, ila wanashirikiana tu kwenye biashara. Mimi na Mr Eazi ni business partner, sio kwenye muziki tu, hata biashara, sababu kutoa muziki kuna vitu vingi nyuma ya muziki wetu. Maswali yamekuwa mengi sana, peji zinaandika sana, mara nimesainiwa, mara hivi, mara vile. No guys, mimi ni msanii ninayejitegemea na kushirikiana na wafanyabiashara wenzangu. Punguzeni habari feki. So zile story ambazo watu walikuwa wanaposti kwamba Nandy bana kasainiwa na Mr Eazi kwenye lebo yake ya Empawa, amezikanusha mwenyewe bana, hajasainiwa bana, au sio bana? So watu wapunguze habari feki, au sio bana? Sasa ameweka sawa hii hapa. Kwa hiyo sasa hivi tufahamu bana ni kushirikiana tu kwenye biashara nini, na yeye amekwambia ni msanii ambaye anajitegemea na anashirikiana na wafanyabiashara wenzake, au sio bana? So I hope umeweza kuelewa vizuri kabisa. Nipe comment yako kwa story hii hapa, umeweza kuelewa vipi, alafu utakomentisha kinoma sana. Na kama ni shabiki wa Nandy pia I hope najua umeweza kuelewa vizuri kabisa. Mimi ni Mchizi Kichizi, endelea kubaki na Dozen Selection, kuna michango mingi mikali ya kiburudani inafuata.